Sasa huyo Rai si ati mimi siwezi mtetea, ni yeye kama ni kuenda ende, hii isafishwe. Watu kama kampuni nyingine itakuja ichukue hapo hiyo nafasi, basi waangalie vile watu wanafaa kufanya kazi, kuandikwa. Mambo ya kuandika watu, kuajiri watu Kenya hii iangaliliwe vizuri, iguze makabila zote. Haya, mimi tunazungumzia kidogo, huyu jamaa anaitwa Rai. Huyu Rai wanasema ndio tunaweza kusupport na ameajiri Wakenya wengi. Lakini saa hii Kenya kama saa hii iangalie hii makampuni zake zimeandika makabila ngapi hapo ndani? Juu tunaona mambo ya ukabila imezuia mpaka watu wengine wasipate kazi. Waangalie vizuri sana hizi makampuni zote Kenya mzima. Wale upande ya serikali wale wameandikwa. Je, imegusa sura ya Kenya? Waanze hizi makampuni zote waangalie ya Rai vizuri sana. Kama ni Menengai, waangalie ni kabila ngapi ziko hapo ndani. Juu hatuwezi kuwa ati mtu analetwa, mtu amewekwa nyapara, alafu yeye analeta watu wake kutoka mashamba anawaleta hapa. Kuna wale ambao walizaliwa kama tuseme hii Nakuru. Wako walizaliwa Nakuru hii, kitambulisho yao inasema Nakuru hii. Lakini unakuta majority ni watu ambao wametoka nje kukuja kufanya kazi huku. Hatujakataa Kenya ni moyo, Kenya ni yetu wote. Lakini pia iangaliwe kama county. Je, wale wenyeji wamepata kazi hapo kulingana na ile hesabu ambayo inatakikana wenyeji wapate? Juu tunaona hii hakuna. Sasa huyo Rai si ati mimi siwezi mtetea. Ni yeye kama ni kuenda ende, hii isafishwe. Watu kama kampuni nyingine itakuja ichukue hapo hiyo nafasi, basi waangalie vile watu wanafaa kufanya kazi, kuandikwa. Mambo ya kuandika watu, kuajiri watu Kenya hii iangaliliwe vizuri, iguze makabila zote. Kila mtu apate uhuru wa kufanya kazi pale, si ati watu fulani. Hiyo ni kitu ambayo mpaka ichunguzwe. Mapasta, wewe kama ni pasta, wewe kutaka kuiba wewe iba. Tumesikia hapa ya kwamba nyinyi mnataka tuwachangie magari mnunue, tuwachangie maploti mnunue, masadaka sisi tuwachangie. Lakini ikifika sisi tunataka hiyo gari, sisi ati sisi tuombe, ati sisi tuombe, ati tuombe ndio tupate hiyo gari. Kitu kama hiyo hakuna, hiyo hakuna kitu kama hiyo. Kama nyinyi mnachangiwa mnunue gari na sisi ati sasa sisi tuombe, hata kama hujapata gari hukuomba, hiyo kitu hapana. Hata wao waombe wapate gari. Kama pastor ataomba apate gari ni sawa, lakini si ati sisi tumchangie na alafu sisi tuombe ndio tupate. Hiyo haiwezekani kitu kama hiyo. Na waangalie vizuri sana, kama wewe ni kuiba unataka kuiba wewe iba. Juu tumeona maaskari sasa hivi wameandikwa wengi, wanahangaisha watu kwa maraia kwa barabara, ati wakikushika wewe mwanaume, wakiona kijana mwanaume wanaona pesa. Hauna pesa, umeenda chocho, umetafuta kazi kibarua hakuna. Wewe ukirudi unakutana na polisi kwa barabara anakushika tu ovyo ovyo tu. Na anaingiza mkono kwa mfuko yako. Hii ni wizi ambayo inaendelea hapa hivi. Maskari kama umeandikwa wengi na mshahara itoshi, simwambie huyo Ruto aongeze mshahara. Kwa sababu hii mambo ya kuingiza mkono, pickpocketing hii. Sasa wewe ni mwizi ama wewe ni nini? Unafinya mtu kwa giza. Hiyo ni wizi gani inaendelea yenye inafanyika na mapolisi? Please, kama mtu hajakosea, si wachane na mtu aende. Kwa barabara kama hii, hii ni barabara njia panda. Mtu ametokea huko mahangaiko yake ya kazi yako mguu, hana gari. Sasa mtu wa gari atapita, lakini mtu wa mguu ati yeye atasimamishwa. Ataulizwa maswali mingi, umetoka wapi? Wewe ni nani? Wewe sijui ni nini? Unafinywa kwa kona, tutoe yenye uko nayo. Hiyo ni wizi bwana. Hatutakuwa na uhuru. Kenya inaenda mbaya. Hii Kenya isiposhughulikiwa haraka haraka kwa upesi, tutaangamia juu ukabila imekithiri zaidi na uwizi iko mingi na unyang'anyi na uongo. Mimi sina mengi ya kusema.
Mimi kwa majina naitwa Charles Kangwana Mkenya. Mimi naongea na sauti moja ya Mkenya. Leo mimi nitaongelea mambo kuhusu electoral justice. Kenya hii haijakuwa na haki kwa electoral justice. Ukiangalia mzuri, electoral justice imelinganishwa na ile ya Marekani. Mwenye amepata kura mingi ndiye anastahili akuwe rais. Mwenye amepata kura kidogo akuwe pande ya opposition. Lakini Kenya hii niliona round hii kura ikinunuliwa, which means electoral justice ijapatikana. Hii mambo ya kusema mtatengeneza kiongozi ya opposition ya nini, mtatengeneza opposition nyumba, hiyo ni uongo, ijakuwa mzuri. Ukitaka mzuri mambo ilainike, fungua saba ndio tujue ukweli kama hii katiba inafanya kazi ama haifanyi. Kalonzo Musyoka Kimani Ichung'wah, mnanisikiza? Mtilie hiyo maanani sana. Na Law Society of Kenya mumeanza kusembea kazini. Tukisikia mtaundia kiongozi wa opposition mahali hiyo itakuwa haijakamilika kulingana na sheria, sababu kulingana na Marekani hii katiba tulichukua ya 2010, kiongozi wa opposition anastahili akuwe na wabunge wachache na kiongozi ya serikali akuwe na wabunge wengi. Hiyo sasa iko vice versa hapa Kenya. Law Society of Kenya, mimi nawaambia msikubali mambo ya kuundiwa nyumba ya kiongozi wa opposition, hapana. Saba kwanza ifunguliwe ndio tujue ukweli. Hii opposition kama anaundiwa mahali inakuwa recommended ama namna gani, lakini msikubali kuundwa hiyo, hapana. Nimeangaza sauti ya Mkenya hiyo, hapana, hiyo hakuna. Fungua saba, Kalonzo Musyoka, Kimani Ichung'wah, hii maongeo yenu bado kaa chini muongea, mjaongea mzuri. Kusema kiongozi wa opposition aundiwe nyumba hiyo haijakamilika, sababu kulingana na katiba iko vice versa, haijakamilika. Haya, kitu kingine tena Mkenya aliniambia niongelee mambo ya uchumi. Uchumi pale inaendelea kusoroteka. Kenya hapa tukifanya biashara tunatumia dola. Utabeba dola ngapi ndio ununue mahindi? Sababu dola moja sasa ya Marekani imefika 160. Je, dola ikikuwa dola 5 kwa kasuku tutakula ama tutakufa njaa? Hii mambo Ruto angalia kabisa. Watu hujaweka watu wa serikali wale wako na experience. Tukiangalia mzuri. Ruto nini? Mmoja alijaribu kufundisha lakini hukuangalia mzuri. Sijui kama watu wanakuita sijui watu wanakuita Zakayo, ulikuwa mfupi sana kuona. Ndio sasa hujafikia mahali kiwango wengine walikuwa wameona. Rigathi alijaribu kuona kidogo lakini Saira alienda aende kuangalia kitabu akakuta mbuzi imebeba. Yeye alisema ukweli, mimi nienda kusoma lakini akakuta vitabu mbuzi wamefanya nini? Wakakula. Sasa yeye anajitetea kidogo, lakini wewe ulisema na ulisoma, lakini usoma wewe yako bado iko chini. Hebu angalia tu, lakini mimi najua kwa pande yangu na usema mimi nasema mbaya. Wewe ulisema kitu inaitwa botani. Botani kusoma mambo ya miti na soro na wadudu kufuga nyuki. Kazi ya pande ya ukulima unaweza kabisa, lakini mambo ya uongozi bado inakulemea. Jaribu kutafuta wale watu viongozi wale wako wale wanajua kuendesha serikali. Ndio liona Uhuru akitoa mti awoli nyumbani Kimemia, akatoa Zakayo. Sasa angalia mzuri, sababu mmoja alikuwa anafundisha anaanzia step 1, step 2, step 3. Sasa ile mmoja alikuwa anakuambia angalia nyayo vile nakanyaga, angalia nyayo zangu. Huku angalia mzuri, uliangalia kando, lakini jaribu kutekeleza tu kidogo ufikie. Angalia kama kitu inaitwa government policies. Government policies ndiyo inasaidia serikali vile inaenda. Wacha kuangalia mambo ya sheria sana. Ingawa inaandamana lakini government policies. Kuna government policies kama jeshi ya barabara, kuna policies inasaidia mambo ya barabara. Kama ni msitu, kuna policy inasaidia mambo ya msitu. Kama ni mambo ya parliament, kuna policies ya parliament. Sasa wewe hujaangalia hizo. Wewe sasa ile kitu unafanya unatoa watu nyumbani na kuwapea kazi wala hawana experience. For example, kuna mama anaitwa Aisha Jumwa. Aisha Jumwa hana papers. Hii kazi huwezi fanya hadi hujasoma ufanye. Hiyo ni uongo. Mpaka uwe umesoma kiasi ndio uanze kuangalia. Na usitoe mtu nyumbani mara ya kwanza na unampea kazi. Hapana, tafuta ile mtu ana experience. Kama unakosa, kuna watu wale walikuwa ile serikali mlikuwa wengine ya na Uhuru Kenyatta. Angalia wale wasee. Tafuta mtu mmoja, weka hapo mwenye ameelewa kazi ndiye afundishe wengine. Kama mlikuwa kuna waziri alikuwa anaitwa Kiriko Tobiko, alifanya mzuri sana kwa mambo ya mazingira. Fanya mzuri sana. Sasa hii hana kazi, ako nyumbani. Kuna waziri alikuwa anaitwa Matiang'i, anafanya mambo mzuri sana kwa mambo ya security. Sasa hii ako nyumbani, hana kazi. Kuna watu wengi sana wale wako na experience wako nyumbani. Hebu iga mfano ile ya Uhuru, uende nyumbani uchukue watu wako na experience, hata kama ni wasio pea kazi, ndio wafundisha watu wengine. Lakini wewe ukitoa nyumbani tu na kuweka watu, ati ni kabila yako, ati ni kabila yako, siku moja utashtuka bila kuambiwa, watu wa Kenya wako barabara na matawi. Mimi sina mengi, yangu ni hayo tu.